Ndege la Tanzania tunawakaribisha abiria wote wanaosafiri na ndege TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka.
Jangwani Street. This is the center of Swahili. So I'll continue with Swahili, believing that you can catch up. Ukiangalia makubaliano haya kwa kiasi kikubwa yameangalia ni kiasi gani hizi brandi kubwa zinaweza zikafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha wao wanapata faida na sisi tunapata faida.
Abiria wote wanaosafiri na ndege nambari ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka, tafadhali mnaomba kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango C7.
Yanga ni brandi kubwa, Air Tanzania ni brand kubwa, brandi ambayo sasa hivi kwa hapa nchini tu ina vituo 15.
Kwa niaba ya Shirika la Ndege la Tanzania tunatakia abiria wote siku Air Tanzania continue boarding flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka.
Kwa hiyo President, nikuhakikishie kwamba Yanga ina uwezo sasa kuonekana katika stesheni zetu 15
Kindly all passengers proceed on board now through gate number C7. Passengers joining Air Tanzania flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka, kindly proceed on board now through gate number C7.
kwa ndani, lakini kwa stesheni zaidi ya 10 kwa nje ya nchi. Kile itakapokwenda, tuna hakika jina ya Tanzania na Yanga ni vitu vitakavyokuwa vinasafiri kwa pamoja.
On behalf of Air Tanzania, we wish you a pleasant journey. Thank you.
Ni kitu muhimu sana sisi kwetu kama Watanzania kwanza kuhakikisha kwamba timu zetu zinapotua popote inaonekana hiyo timu imekuja na the Wings of Kilimanjaro. Unajua, kwa hiyo sio branding tu ya Tanzania au branding ya Yanga, lakini psychologically ni branding ya hii nchi. Tumeona wote tulivyokuwa tunaangalia mashindano ya dunia, sikuona nchi hata moja inatumia ndege ya kwake, ya shirika ambalo sio la kwake.
Shirika la Ndege la Tanzania, hili ni tangazo la mwisho.
Wote walikuwa tena branded kabisa kwamba timu ya taifa ya Nigeria au timu ya taifa ya Ghana na shirika lao ndio linalokwenda pale.
Shirika la Ndege la Tanzania, hili ni tangazo la mwisho kwa abiria wote waliosalia wanaosafiri na Shirika la Ndege la Tanzania ndege nambari TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka.
Hivyo tuwashukuru sana Yanga kwa kulitambua hilo kwamba michezo hasa mpira ambao una washabiki wengi sana zinaweza zikatumika si tu kuionyesha Yanga, kuionyesha Air Tanzania, lakini kuionyesha Tanzania pia.
Tafadhali mnaomba kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango namba C7, kwani nyinyi ni abiria wa mwisho. Final and last boarding announcement. Air Tanzania, this is the last and final boarding announcement for any remaining passengers joining Air Tanzania flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka.
Unajua, unapotumia Yanga mtu atakuwa excited kuona Yanga imekuja, maana issue ni Yanga kaja na nini? Air Tanzania. What is that Air Tanzania? Is a 737 Max 9.
Kindly proceed on board now through gate number C7.
Na ubavuni imeandikwa nini?
You're the last passengers to board.
The Wings of Kilimanjaro. Na kwa upande mwingine ukiangalia ndege zetu zote zina promote mbuga za wanyama, Ruaha National Park. Kwa hiyo mtu ataweza kujiuliza Ruaha National Park, what is this? Anakwenda, unajua sasa hivi ni rahisi kupata information. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tutakuwa tume promote pia mbuga zetu za wanyama. The Wings of Kilimanjaro. Kilimanjaro tumepiga kelele siku nyingi, sio Watanzania kulalamika. Oh, wanasema iko Kenya. Kwani sisi nani katuzuia kuonyesha kwamba iko Tanzania? Hakuna aliyetuzuia. Kwa hiyo tunaanza na Yanga sasa kusema, na nina hakika Yanga kwamba atakwenda sehemu nyingi sana kutokana na uwezo wake wa kimpira na timu zingine zilizopo, kwamba sasa The Wings of Kilimanjaro itaonekana sehemu nyingi, na sio Wings of the Kilimanjaro kama ya Tanzania peke yake. Hapana, Wings of Kilimanjaro kwamba Kilimanjaro is in Tanzania. Sio, you believe that one. Thank you very much. So we'll start with that one, promoting Air Tanzania, but in a big picture, promoting Tanzania as destination, promoting our tourist attractions, tourism attractions rather, our national parks, our landmarks like Kilimanjaro, our landmarks like River Rufiji, and so on and so on.
Air Tanzania, this is the last and final boarding call, last and final boarding call for any remaining passengers joining Air Tanzania flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka. Kindly proceed on board now through gate number C7.
Kwa hiyo Zanzibar, you see, one of our aircraft is Zanzibar.
The last passengers to board. Shirika la Ndege la Tanzania, hili ni tangazo la mwisho.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu tena kwamba hii sio katika kupromote Air Tanzania peke yake, lakini ni deliberate move ya Air Tanzania na Young African as a football club kupromote Tanzania as a destination.
Shirika la Ndege la Tanzania, hili ni tangazo la mwisho kwa abiria wote waliosalia wanaosafiri na ndege nambari TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka. Tafadhali mnaomba kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango namba C7, kwani nyinyi ni abiria wa mwisho.
Hili ni muhimu sana, na ndio maana ukiliangalia hatujaliweka zaidi kwenye pesa, yani nampa pesa ananipa pesa, hapana. Tumeliweka zaidi katika product, na hiyo product kama brands, presentation, representation zitatusaidia CFI.
Qatar Airways, we are calling for passenger Lee Yuan Lee, Mr.
Kwa hiyo niwashukuru tena Young Africans, niwahakikishie tu kwamba mtaendelea kufaidika na huduma zetu, mtaendelea kufaidika na ndege zetu, mtaendelea kufaidika na kwenda sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya nchi kwa kutumia ndege ambayo ni ya kwenu, ni sehemu ya brand yenu.
Liu Yuan Lee. Kindly identify yourself departure lounge gate C6. Qatar Airways, we are calling you for Mr. Lee Yuan Lee. Mr. Liu Yuan Lee. Kindly identify yourself departure lounge gate C6.
Lakini mtaendelea pia kufaidika na huduma zingine kama frequent flyer lounge kama hii. Hii ni lounge ya Tanzania, Twiga Lounge. Nina hakika kabisa kwa huko mbeleni hivi ni vitu ambavyo vitakuwa part and parcel ya haya makubaliano yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Young Africans kwa kuichagua Air Tanzania, na niwakaribishe na kuambia You are now part of Air Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana Mhandisi Ladislaus Matindi, mkurugenzi mtendaji na CEO wa Air Tanzania, kwa madini safi ambayo umeyatoa, ufafanuzi mzuri ambao naamini kabisa Watanzania ambao wanafuatilia mubashara sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali hapa watakuwa wameshiba na wameelewa maana ya mkataba huu ambao tumeusaini siku ya leo.
Shirika la Ndege la Tanzania, ili ni tangazo la mwisho, tangazo la mwisho kwa abiria wote wanaosafiri wanaosafiri na shirika la ndege la Tanzania ndege nambari TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka.
Kubwa ambalo nataka nikujuze mhandisi, pokea ujumbe hapa kwenye simu yangu.
Tafadhali kuingia kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango namba C7, kwani tafadhali ni abiria wa mwisho.
Mtu mmoja ananiambia mhandisi akimaliza kuzungumza mwambie tumevutiwa na tai yake. Na tumemuelewa. Makofi kwa mhandisi. Asante sana. Umezingatia kodi na ni muhimu sana hiyo. Tukio linalofuatia sasa hivi ni tukio sasa la kusaini mkataba. Naomba wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya zoezi la kusaini mkataba kwa maana ya mwanasheria kutoka klabu ya Young Africans kayangu Simon Patrick na mwakilishi wa kurugenzi wa sheria hapa ya Tanzania Benedict Temba. Karibuni tuleteni mikataba mbele ili viongozi waweze kusaini hapa. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ni vyema.